Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Amma ba'd. Tarbia, malezi, mayezi, kuyea au kulea ni kitu kikubwa sana. Moja katika sifa za maina ya Mwenyezi Mungu ni Arabbu, Rabbi, muyezi, mwenye kutulelea, mwenye kutuyea, mwenye kutuyea. Tukitoa mfano wa ardhi njema, ni nyumba njema, ikatoa mti mwema, mume mzuri na mke mzuri, mume mzuri ule na mke mzuri ule, wakatoa kijana kizuri. Namna ya kumweka, ikubalike isikubalike, ni kama dawa. Hii ndio dawa bwana, unwe usinwe, lakini dawa ni hini. Nadharia nyingi ambazo kwamba sisi hututia pupa na kuziwania kuzifuatia, na Mtume alituambia hayo, nyinyi mtafuata nyendo za waliokuwa kabla yenu, la tatbaunna sunana man qablakum, mtafuata nyinyi, mtafuata nyendo za hawa waliokuwa kabla yenu nyinyi, shibran bishibri, shubiri kwa shubiri, dhiraa kwa dhiraa, shubiri kwa shubiri, hata lau mmoja wao atangia katika tundu ya yuru na nyinyi mtangia. Bali kuna mapokezi mengine yatuambia hata mmoja wao hao akamuoa mamake na nyinyi mtaoa mama zenu. Masahaba walishikwa na ajabu sana, wakamwambia ya Rasulullah, man hum, ni watu gani hao? Ahumul yahudu wan nasara, mayahudi na manasara? Mtume akamwambia faman, nani basi? Kimoya chenye kutuharibia mbeu ya miti yetu hini ilomea katika ardhi njema, nayo ni vijana zetu, ni kufuata nyendo zisokuwa mila yetu wala dasturi yetu. Tukawa tutafuata nyendo za kupotezewa vijana zetu, na tumesikilizishwa kiwango hatuisi la kufanya. Lakini huwezi kunena hatuisi la kufanya, tunalo la kufanya na twayua, kwa sababu mara nyingi sisi yataka tukizungumza tusieneze, tusitanganye. Kuna watu mpaka sasa waendelea na vijana zao, kiwa ni hizo skuli, wamesomeshwa skuli na dini yao wameipata ya ule ule, na wameshika zeo zikubwa zikubwa mpaka kuingia maofisi makubwa makubwa na mawaziri na mabunge na maloya sijui na madaktari na mawakili na hili na hili na hili, na wamesoma skuli, haikuathiri katika dini yao, kwa sababu namna yoyote wale wazee waliwaweza kuwahozi na kuwazunguka na kuwadhibiti, wakawapa kile ambacho kwamba chalikuwa ni wajibu kushinda wajibu mwingine wowote, wajibu wa kuwafanya wao wawe watakuwa ni vijana wenye murua, wenye adabu, wenye heshima, wenye ilmu, wenye makazi makubwa makubwa, na zilotoka nje zile rawafid zilokuwa kutoka nje zisiwaathiri. Mpaka leo wangapi ni mawaziri, wangapi ni madaktari, wangapi ni mawakili, wangapi ni mainjinia, wangapi ni wanasharia, wangapi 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 wa mambo mbalimbali makubwa makubwa, lakini na dini yao walioipata toka utotoni mwao kwa wazee wao, hawakughurika, na walikitufahamisha kwamba kuna mipangilio iliyowekwa ndani ya skuli Ya kuonesha ile hatari ya kuwezesha kunena ziskuli ni haramu, wakawa ni wakweli, kwa sababu zalikuwa zikitiwa fikra za kwamba wewe ukitosoma skuli si mtu tena, huna pakula, huna riziki, utaishi namna gani? Afkari kama hizi ndizo zilowafanya wenye busara watuambie ni haramu. Ni haramu ile namna, si haramu ya kile kitu, ile namna. Walipoweza kuwadhibiti vijana zao, wenye kuwadhibiti, wakawafundisha, wakawapa miko, wakawapa mila, wakawapa dasturi, wakawapa akhlaqi, wakawayaza dini, hawakuathirika wala hawakuambiwa kitu hiko hakifai, wala hakuna kitu hii ni elimu ya dini, hii ni elimu ya dunia. Elimu yote ni ya Muislamu. Hukosa wakati wa kuitukua, tukaitukua ya tini tukaiwata ya yu, na sawa ni utukue ya yu, ya tini utaipata tu, hakuna hili wala hili. Ala kulli hal, kuna mipangilio. Mtume alituambia atakaye dunia, man arada dunia fa alayhi bil ilmi, ukitaka dunia soma. Wa man arada al-akhira fa alayhi bil ilmi, na anaitaka akhira asome. Na mwenye kuitaka dini na dunia na akhira asome. Zitu zote ni masomo. Sisi tumepotoshwa na tumetolewa katika mstari wa sawa mpaka tumekiona kile ambacho kwamba hakiyaya wakati wake, tukaona ndio wakati wake, na kile ambacho kwamba ni cha wakati wake tukakiona hiki ni kama koto koto, yani wakati wowote, saa yoyote, dakika zozote atakazokupata kijana yatosha, bora tukaifanya elimu ya dini, elimu ya akhlaqi, elimu ya tabia njema, sunna za Mtumi, hadithi za Mtumi, Qur'ani. Ukampata, utamwona kijana, si wote, haisi hata kusoma Surat al-Fatiha, bali akiswali ashindwa kuketi tashahudi ya mwisho, hakuzoea. Utamwona amesimama kwa mikono miwili yula maondo yake. Lakini utamwona kijana toka kizaliwa apekwa msikitini, azowezeshwa msikiti. Hao ni shida kusujudu, kurukuu, kuketi tashahudi ya mwisho, kuketi kikao chochote kile, amize kuzoea. Basi ikiwa katika kikao ni hali hiyo na mangine, basi mpime huwa amesikilia kiasi gani. Rawafid zitu zimekuwa kwa yu za kutuharibu, na hazikuanza sasa, toka wakati wa Mtumi walikuwa hawautaki Uislamu, walikiufanyia zitimbi kila namna, wakati wa makhulafai rashidina mpaka makhulafai wa mwisho hawa tufanyiwa kila zitimbi, zitimbi kila namna. Zitimbi, kuna zitimbi zaitwa ibahia, yani kila kitu ni mubaha, hakuna uharamu. Wakatolewa wanawake, wakawa hutupoteza kwa uzuri wao na urembo wao na kuitupa wao ni mubaha, ukimtaka saa ile ile, hakuna kuoana, hakuna chochote. Isitoshe imesikilia hii kiwango tulichokizungumza sasa, mpaka mwanamke kwa mwanamke na mwanamume kwa mwanamume. Shabaha nani? Hakuna hili wala hili, shabaha ni sisi. Hizi zaitwa rawafidi, zitu za kutungilia kwa yu, mukhadirat na mfano wake, zina, tembo, ibahia, yani kutojali kila kitu, si lolote, fanya lafaa. Kimempekea kijana mpaka awe ataiweka sura atakao, avae namna atakao, aweke nyee sura atakao, aweza kukwambia asokuwa Muislamu tarikhi yake na ya babake, alipozaliwa, kazi afanyayo, mpira alokiuteza, menunuliwa wapi, mingia timu gani, metoka hii mingia hii, Hulipwa kiasi gani kila mwezi, lakini ukamwambia hala nambia nami mtumi wako Muhammad, ambaye kwamba ni wajibu amuyue. Akikwambia ni Muhammad bin Abdullah, shukuru. Tumekwenda kuziona idhaa za nde za mia ya Kiislamu hata kukwetu. Mmoja hufanya istiftai kuwapa watu zawadi zile, kuna zile zipindi huulizwa swala ukijibu ukapewa zawadi. Mmoja aulizwa, wamuyua mke wa mtumi? Hela tuambie jina lake. Aombe jina lake, mke wa mtumi aitwa Amina. Amina. Ina la mamake amekuwa ni mkewe. Hayo katika nchi za Kiarabu na nchi za Kiislamu. Huku kwetu kumekuwa hali gani? Lakini tusitukue hiko ni kipimo. Kipimo ni msimamo. Kipimo ni msimamo. Hatuna namna sisi kuweza kuokoka wala kutengea kama sura waliotuambia waliokuwa wema. Hatuwezi kutengea ila kwa lile lile lililowatengeza wa nyuma. Wala tusende Maka wala Madina wala Misri wala wapi, huku huku kwetu tuisomeni tarikhi ya Amu, tuisomeni tarikhi ya Malindi, ya Mombasa, ya na ya na ya na ya, tarikhi za mii mbalimbali. Watu sura waliokuwa na murua, watu sura waliokuwa na heshima, watu sura waliokuwa na dini, sura waliokuwa yeye vijana zetu. Tujaribu. Mti ukiwa umeingiwa na mabombwe na mimea ya kudhuru huondoshwa, tukuliwa panga na makasi zikakatwa katwa. Na tukiwa na azma kawi, Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nasi. Lakini tukitobadilika, basi tutakuwa hali hii, ni sababu tumetaka wenyewe. Chochote tunachokifanya, fabima kasabat aidikum, ni tumo la mikono yenu. Tena wayafu an kathiri, Mwenyezi Mungu husamehe mengi. Sisi si wakuwa namna hii, Mwenyezi Mungu husamehe mengi. Tarbia ya kuwafanya vijana zetu wawe watakuwa na msimamo, istikama, wawe na mawqif, msimamo, na mabda, maandalizi na mwendo. Ni hii ndiye tulioichora, tulioizungumza. Tumeambiwa tusome kila kitu sisi, lakini kwa mpangilio. Na ikiwa sisi tunayo nafasi hata kama ni chache ya kuweza kuweka uwezo wetu katika mipangilio ya kimasomo, ni lazima tuuweke mpangilio ule, na tukitoweza tuutake, tuuombe mpaka tushindwe, tumwambie ya Rabbi tumeshindwa. Na kariri na kariri, hakuna masomo ya dini wala ya dunia wala haya ni ya Kiislamu, haya si ya Kiislamu. Alhikmatu dhalatul mu'min, hikma ni kitu kilichompotea Muislamu. Aina ma wajadaha akhadhaha, hikma ukiipata popote itukue, ni yako. Asli ya hikma ni yako, na uyue hikma hapo yoyote. Hikma ya kikweli kweli hapo yoyote, hupoa na alopendwa na Mwenyezi Mungu. Yuti alhikmata man yasha wa man yuta alhikma faqad utiya khairan kathira. Ukipata hikma wewe umepata khairi nyingi. Hikma ni hiyo, soma dini, soma kizungu, soma injinia, soma sharia, soma kanuni, soma ubaharia, soma elimu ya Yanga, soma elimu itakayo, lakini katika bismi rabbika, bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mwenyezi Mungu. Mimi nasoma elimu ya bahari, nitazidi kumuyua Mola na nitazidi kumtumikia Mola. Mimi nasoma elimu ya Yanga, kila uisomayo wewe utapata Mola ndani yake. Usiwe ni mtu la dini, huna dini. Uketizie wewe ni la dini, hutaki dini, wataka kushur, maganda, wasoma maganda tu. Hakuna kumba kitu cha kupeka kwa Mola. Kikikupeka kwa Mola utamwogopa Mola. Ukimwogopa Mola hutoweza kukhini nti yako, hutoweza kumkhini kijana chako, hutoweza kukhini serikali yako, hutoweza kumkhini mkeo, hutoweza kumkhini ndugu yako, hutoweza kumkhini aliokuwa katika mujtamai wako, sababu wamcha Mwenyezi Mungu. Na wewe kila kitu kitakucha kwa sababu wewe kumcha Mwenyezi Mungu.
Tuchenda kinamna hiyo, tukajaribu, tutaraji taufik na kabul insha Allahu taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.